Sijui huyu ni Shafi, huyu ni huyu, huyu ni huyu.
Shukrani, swali muhimu, swali muhimu sana. Na Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlus Sunna wal Jamaa, ukasikia wanasema Ahlus Sunna wal Jamaa, njo wale wote wenye wako chini ya wale wa imamu nne, njo wanaitwa nani? Ahlus Sunna wal Jamaa. Au kwa msemo mwingine al-Ashaira wal Maturidia, wale wote wanafuata mfumo wa al-Ashaira Maturidia ndio wanaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Au imamu nne ni wa imamu kuanzia kwanza, unakuta baadhi ya imamu nne walikutana na maswahaba, maana yake wako katika daraja matabiina, sawa. Maana yake kuanzia, fikiria, kuanzia ile zama maswahaba mpaka leo ni wale wa imamu nne wa ulama wote wananaje kwenye connaissance, kwa kuwa wao walifanya ile jitihada kupokea mahadithi, kupikia kupokea mahadithi na kutufikishia connaissance. Leo tunazungumzia connaissance, tunazungumzia kuifikisha gisi walipata kwa maswahaba na maswahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Sasa wao ndio walitufikishia ile connaissance. Sasa na katika uslubu ama katika kufikisha amana, kwa kuwa katika sifa manabii at-tablighi wal amana, kama alivyozungumzia Ahmad mshairi Ahmad Marzuki, mmoja katika wanachuoni, anasema arsala anbiya idha alfatana bisidqi watablighi wal amana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume kwa ukweli, kwa kweli, kufikisha watu ukweli, wasidqi wal amana, na kuwaletea, kuwatransmettre ile message vile vile Mwenyezi Mungu alitaka. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaacha kitu. Hajaacha kitu kwa Mtume Muhammad. Hakuna kitu iliachwa. Sasa na hawa mtu daya, yani mtangazaji mwenye kuningania watu, ni lazima vile vile afikishie watu vile vile kwa kufikisha ile amana. Hivyo hivyo alipokea, afikishe vile vile. Wale wa imam, wale imam njoo walipata ile imam, ile walipokea, na ukaangalia walipata kwa maswabo gani, connaissance yao, wale ile chaîne ya transmission ni direct kwa masahaba makubwa makubwa. Juu walipata wale masahaba wengine wangali matabiina, wale walikuwa très collé na masahaba wakubwa wakubwa, walipata kwa sawa, yani walitutransmettre message gisi inatakikana na kuwatuhumu pale. Sasa inakuwa ni contre na nini, vice versa. Sasa inakuwa na kuwatuhumu kama hawakufikisha gisi inatakikana, wewe mwenyewe connaissance yako itakuwa ina, yani imani yako sasa, si hata connaissance, itakuwa hata imani yako ina upungufu. Kwani ikiwa kama wewe hautasadikisha amana ilipokea katika ishene kuanzia yulu mpaka kwenye yulu fikia, inamaanisha hata connaissance yako wewe, imani yako ina kasoro. Na katika silsila ya elimu inatakikana jinsi ulipokea ufikishe yote, ulisikia yenyeko sahihi ufikishe jinsi inatakikana. Ni muhimu sana kwa mtu kujua, na ni muhimu sana mtu kuwa na madhehebu anafuata. Muhimu sana. Na ile madhehebu zingine si kama ukamkuta mtu wa madhehebu zingine ukakonsidera kama nyinyi njoo mko bora zaidi ya madhehebu mengine. No. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun. Jinsi walizungumzia nani kwenye makasida za Burda. Asa wote wanachuoni wote kwenye wanachukua nani? Wanachukua kwenye pia nani? Kwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utakuta wale imamu, huyu alisoma kwa huyu, wewe ukasoma kwake, mimi nikasoma kwako. Njoo Kiswahili wa imamu wako. Hasa unasema kwa nini tena sisi wote hawakukuwa tu kwa huyu mwenye alianzisha ijtihada? Inaitwa nini? Ijtihada. Na ile jitihada yote inafungamana na umur faraia, inafungamana na mambo primaire, na mambo nani, si mambo nani principal ya dini. Mambo principal ya dini wa imamu wote, misingi ya dini yote, wote ni kitu moja. Lakini mambo ya yani secondaire, yani mambo yenye haiko, utakuta mambo ya suna, hadithi, huyu alipokea hadithi ilikuwa ni dhaifu kuhusu suna fulani. Mfano mdogo, bismillah kwenye swala, wote wanawafikiana kama ni suratu Fatiha ni na verse 7, wengi wao, yani jamhur ulama wanasema ni verse 7.
Sasa lakini wanaikhtilafiana ni ile Suratul Fatiha kuiprononce, kusikilika na kuiacha, isipokuwa kuna baadhi ya kaul kwa Imamu Ahmad bin Hanbal yenye kusema haiko verse ndani ya Suratul Fatiha. Ni makauli ziko, lakini ni kauli Imam Malik, Kwa Imam Malik, jazakumullahu khair. Kwa Imam Malik ndio kuna ile kauli ya kusema kama haiko verse ya Suratul Fatiha, lakini wa jamhur ulama
هل هو المعتمد في المذهب المالكية؟
yeah.
المعتمد عند المالكية أن البسملة ليست آية من.
Kwa Imamu Malik yani wao en general, yani kwenye en general kule kwao bismillah haiko verse ya Suratul Fatiha, lakini wana kauli ya kusema kama ni verse, lakini general tukisema maana yake wana ulama kwenye, kisha hii madhhabu ina wanachuoni ndani yake. Sasa kwa wale wanachuoni wengine wengi wa Malik wanapieka kama haiko verse ya Suratul Fatiha. Khilafu na madhehebu tatu zinabaki huku, wengi ndio wanasema ni Suratul Fatiha ni aya nani bismillah ni aya ndani ya Suratul Fatiha, na wadogo ndio wanasema sio aya. Sasa unaona kama ni jambo wanakhtalifiana, ni jambo haiko ya principal kabisa ya utata ndani ya dini, ndio ile ikhtilafu. Na ndio pale utakuta kujua kama haina utata yoyote. Angalia kwa baadhi ya Imam Shafi utakuta ye mwenyewe Imam Shafi, ye Imam Shafi siku aliwahi kuzuru kabri ya sheikh wake Imam nani Abu Hanifa, anazuru wapi? Baghdad. Alipozuru kabri yake ndani ya msikiti wake, na ndio madhehebu ya Imam Abu Hanifa inafanywa kazi, wakampitisha yeye ndio imam, yeye ndio sheikh, yeye ndio mwanachuoni mkubwa, wakampitisha Imam Shafi aswalishe. Yeye kwake anaswalisha na bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, yote isikilike. Lakini aliposwalisha kwa Imamu Abu Hanifa, ashakufa kitambo, Imamu Abu Hanifa ashakufa kitambo, lakini hakusalisha na bismillah ya kusikilika. Alipomaliza wote wakamgeukia, walifikiri ataswalisha kama kwake, wakasema mbona unabadilisha madhehebu yako unaswalisha kwa hiyo? Akasema ni kumheshimu mwenye hii kaburi hapa, kuheshimu mwenye hii kaburi hapa, kwa kuwa kuheshimu ijtihada ya mwenye kaburi. Sawa, angalia adabu mpaka kwenye mtu mwenye alisha nini, alishakufa. Sawa. Ile ni kuonesha kama adabu ilikuwa kati yao. Mambo ya madhehebu ni mambo muhadhara kamili. Kuna mambo mengine leo baadhi ya watu, sijui kama hapa Goma wako la madhehebia, yani wao wanasema sisi hatuna madhehebu, wako pule mama wanakuwa wako, yani wao hawataki kufuata Shafi. Kufuata automatically watawafuata, lakini hataki njoo kukiri kwa imamu wake ni Imamu Shafi. Juu automatically connaissance utapata vipi bila kupitia ile wale connaissance ndio ilikuja hivyo, ilikuja kupitia wale wanachuoni wote, ndio kuna shuka na shuka mpaka kwako. Maana yake lazima tu hata chain ya connaissance yako wewe lazima itawarudilia wao. Kufikisha amana maana yake nini? Utransmettre ama upratike kitu wewe unajua. Sawa. Sasa wewe khiana, trahison ya connaissance, ulijua kama suna ni hivi, ukakosa kuifanya ile suna. Na uko na ile nani, uko na ile uwezo wa kufanya ile kitu ukashindwa kufanya, ni trahison. Kwa Imamu Abu Hanifa sio tunazungumzia wao kwao ni kuifitia siri, na Imamu Shafi alipokuja pale, yeye kwa Imamu Shafi lazima itolewe kwa sauti, lakini akigeuza tujua, unajua haina mambo utata, ni sunna. Yeye hadithi kuna hadithi anategemea Imamu Shafi, Imamu Abu Hanifa kuna hadithi anategemea. Kujua huko katika madhehebu fulani muhimu, ni muhimu zaidi, itakutia na balance katika amali zako, hautachanganyikiwa.